Mzigo unaanza. Kuna huyu jamaa hapo anaitwa Emmanuel. Huyu jamaa ni msomi, ana digrii ya masuala ya biashara, lakini hakufanikiwa kupata kazi. Kwa maisha yake yamekuwa magumu sana, inambidi kubeba mizigo kwenye toroli ili kuweza kupata chochote kitu, mkono uende kinywani. Sasa siku hiyo alikuwa ametoka kubeba mzigo wa huyo mama hapa anaitwa Madam Ngozi. Baada ya kufika akaambia, kwa nini umechelewa eh? Yaani nimekuagiza muda mrefu sana unakuja saa hizi. Yaani wewe kuanzia leo yani sikupi tena kazi eh? Sikupi kazi ya kubeba mizigo. Wewe ni lezi, angalia mwili mkubwa huo, lakini unashindwa kuwa mtu ambaye unafanya kazi yako vizuri. Yaani nasema kuanzia leo wewe, mimi na wewe ndo tumemalizana hapa. Siwezi kuita tena. Kaambia shusha mizigo haraka haraka hapo uondoke. Kwa jamaa akashusha mizigo, kwa siku akawa anaondoka. Sasa wakati yupo njiani, mawazo ya yale maneno ya Madam Ngozi yakawa yanamrudia kichwani. Anaona maisha yamekuwa magumu, maisha hivi mpaka lini eh? Mbona mimi nimekuwa na mkosi sana, kazi sijapata, lakini pia hata hizo kazi ndogo ndogo ambazo nazifanya pia zinakuwa na changamoto. Akawa amerudi nyumbani, huyo dada hapo anaitwa Susan, ni demu wake ambaye anaishi naye, hajamuoa. Kwa akawa anamuelezea, bwana Madam Ngozi ameniambia kwamba kuanzia leo hatonipa tena kazi. Akaambia usijali, kazi zipo nyingi. Akaambia Madam Ngozi ni mtu ambaye alikuwa akinipa kazi tena ya bei mbaya ambayo ilikuwa inanilipa vizuri. Kwa hiyo kuniambia kwamba kazi basi ni swala ambalo limeniumiza sana. So dada ikabidi ampe moyo, akaambia kila kitu kitakuwa sawa, ipo siku tutatoboa tu, maisha magumu yote yataondoka. Baada ya pale kukumbatiana, akapeana maneno mazuri, mwisho wa siku ikaishia pale. Siku nyingine unamwona mshikaji sasa yupo njiani na kitoroli chake anajaribu kutafuta tafuta mizigo ya kubeba. Mara ghafla akaona tangazo kwenye hiyo nyumba kwamba wanatafuta mpishi. So akagonga hodi, akatokea mlinzi akaambia vipi? Akaambia nimeona tangazo hapo wanatafuta mpishi. Akaambia mpishi, wewe una hakika unaweza kupika kwa mwili wako? Akaambia eh, mimi naweza kupika. It's okay, siwezi kukujaji. Kama unataka niachie namba yako ya simu. Kwa hiyo madamu wangu akija nitamwambia kwamba kulikuwa na mtu ambaye amejitokeza kuwa na anahitaji kazi ya kupika pika. So baada ya pale jamaa kweli akamwachia namba mlinzi, alafu maisha mengine yakaendelea. Sasa tunakuja tunaona wadada wawili, huyo mmoja anaitwa Juliet, mwingine anaitwa Niki. Hao wadada walikuwa ni mawakili wa kutetea haki za wanawake, yaani kwa tafsiri rahisi wanaitwa feminist wenyewe. Yaani walikuwa waamini kabisa kwamba mwanaume anafaa kuwa juu ya mwanamke. Wao ni watu ambao walikuwa wanaamini mwanamke na mwanamume watu wapo sawa, yani 50 kwa 50. Wao walikuwa wanapinga na wanachukia sana watu ambao wanaona wanawake ni tabaka la chini. Kwa hapo walikuwa wanajadili, wanasema yani kwa nini hawa wanaona kama wanawake ni watu ambao hawawezi kufanya kitu eh? Sote tuna mikono, tuna miguu, tuna akili za kufikiria pamoja. Kwa nini wanatuona kama sisi watu ambao hatuwezi tukafanya mambo makubwa? Kama mwanaume anaweza kuwa CEO na sisi tunaweza kuwa ma CEO. Kwa kana jadili pale, hao wote ni feminist yani hawakubali hata dakika moja kuambiwa kwamba wanawake inabidi waongozwe na wanaume. Sasa baada ya muda tunamuona Emmanuel akawa ameitwa kuja kwenye interview kwa ajili ya kuulizwa maswali kabla ya kupewa kazi. So ameingia hapo, huyo mlinzi akamwambia, unaona humo ndani, yani humo ndani kuna hao wadada wawili ni kama marafiki, lakini pia wamekuwa ni ndugu, wameanzisha biashara pamoja na wamefanikiwa. Kwa hiyo ukiingia ndani humo, tafadhali na kuomba uwe na heshima, yani onyesha heshima, kwa sababu usipoonyesha heshima uwezekano wa kupata kazi ni mdogo sana. Huyo jamaa akamwambia nimekuelewa. Huyo mlinzi ikabidi aingie ndani hapo, aambie mada, akamwambia wewe mbona unaingia bila kupiga hodi? Mbona kama tunazungumza hapa? Akaambia samahani, lakini mliniambia kwamba mnahitaji kumuita yule jamaa ambaye ameomba kuwa mpishi hapa, kwa hiyo amefika. Akamwambia mruhusu aingie. Huyo jamaa akawa ameingia. Baada ya kuingia akamwambia sogea mbele. Akamwambia unaitwa nani? Jamaa akawajibu naitwa Emmanuel. Unatokea wapi? Natokea Enugu State. Sasa huyo dada ambaye anaitwa Niki akamuuliza Mr. Emmanuel, unaweza kupika? Sasa jamaa akajichanganya akajibu kwamba unamuona huyu mwanaume aliyosimama hapa anaweza kupika sana. Sasa huyo Niki akamuuliza, kwa hiyo unamaanisha nini kwamba wanawake ndo watu wa kupika au nyie hampiki? Na Juliet naye akawa ameingilia kati pale akamwambia, kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi ndo watu wa kupika, watu wa nyumbani? Akamwambia hapana hapana mama, sikumaanisha hivyo, sikumaanisha hivyo. Akaambia sisi unatuona sisi wawili hapa hatupendi hata kidogo masuala ya kuonesha wanawake wapo chini ama wanawake ndo wanafaa kufanya kazi hizo ndogo ndogo za nyumbani, 50 kwa 50. Kwa akamuuliza unataka tukulipe shilingi ngapi? Jamaa akawa anajingatangata. Juliet akaambia tunakulipa kwa kuanzia 150,000 kwa sababu bado hatujaona utendaji kazi wako. Baada ya kuambiwa 150,000 akasema jamani, 150,000 kwake ilikuwa ni hela nyingi sana, na ila 150,000 ilikuwa ni pesa ambayo yeye anaitafuta kwa karibia miezi mitatu. Kwa hapo ameambiwa anapewa kwa mwezi 150,000, akawa ameshtuka akamwambia naanza kazi leo. So akaingia jikoni akauliza kula nini. Hao wadada wakamwambia kwamba kapike chochote kile ambacho unaweza kupika ambacho unaona sisi tunaweza tukaa. So akawa amepika amewaletea hapo, umekionja chakula. Huyo Juliet alivyokula akawa anasikilizia vikatafuna katafuna, chakula kizuri. Niki naye baada ya kula naye akawa amesifia chakula kizuri. Kwa akamwambia yani wewe sasa tumekuchagua rasmi, wewe ndio utakuwa ni mpishi wetu. So mshikaji akawa amerudi nyumbani amemwambia demu wake kwamba amefanikiwa kupata kazi, na baada ya pale maisha rasmi sasa ya kazini yakawa yameanza. Kumbuka anafanya kazi kwenye nyumba ambayo hawa dada wawili hawakuwa wanadharau sana wanaume na wote hawakuwa kwenye mahusiano, ya sababu walikuwa wanaona kuwa kwenye mahusiano ni kama kuvutwa vutwa hivi, na pia hawakuwa wanaamini kwenye ndoa. Siku zote walikuwa wanasema kwamba mwanamke anaweza kutimia ama kukamilika bila hata kuolewa. Sasa siku hii mshikaji yupo zake hapo anafuafua, anaweka nguo kwenye mashine, akawa amepita huyo Nick. Baada ya kupita akawa ameona body yani ameende hewani, six figure, six pack zipo pale zimetulia, akawa anamchungulia hivi. Mshikaji akawa ameangalia yule nani, afu dada akawa amechungulia pale, akisha siku akawa ameondoka, amekuja ndani. Ili taswira ya mshikaji ikawa inamjia kichwani, akawa anajishika hivi kuonesha kama yani amemzimikia.
Mshikaji, yani vile alivyo amemvutia sana, na vitu fulani wanaita manyenyele yanatembea tembea kwenye mwili wake. She is burning in, anaungua kwa ndani, anajishikashika pale, anajishikashika. Mwisho wa siku kama ameshtukia, anasema hey, Niki unafanya nini? Yule mbona ni mfanyakazi wa ndani tu, mbona unataka kupoteza respect yako, heshima yako kwa ajili ya kijana kama yule ambaye hana hadhi yoyote. Baada ya pale tunaona akawa ameingia tena ndani, amemshika mshikaji hivi kwa nyuma, mshikaji akawa amemvuta kwa mbele, ametokea huku, alafu akamweka ukutani hivi, anamlamba shingo. Baadaye dada anakuja kushtuka, kumbe yupo usingizini. Anasema hiki ni nini jamani? We Nick, hebu acha, anajiambia mwenyewe, hebu acha mambo, inabidi uachane na hivi vitu. Huyu ni mwanaume ambaye huwezi kuwa naye. Alafu pia kumbuka wewe ni advocate, yani wakili wa kutetea haki za wanawake. Siku hii Juliet alikuwa anaongea na simu masuala ya kazi. Sasa akawa anazungumza hapo, anaambia yani inabidi tu mnipe tu hiyo hela, alafu baadaye si nitatoa. Ni hela tu kwa ajili ya muda kidogo, yani kama kimkopo hivi cha muda, nisaidieni sana kwa sababu nina uhitaji sana wa hela. Sasa akawa ameshindwa kuelezea vizuri jina la mkopo ambao alikuwa na uhitaji. Akawa anahangaika, anamwambia bwana nisaidieni tu kwa sababu mimi nahitaji pesa kwa muda mfupi sana, pengine wa siku mbili tatu, alafu narudisha. Kwa hiyo sio mkopo kamili, ni kama tu mnaniazima kwa muda mfupi, sijui mnahitaji. Jamaa hapo Emmanuel akawa amerukia, amemwambia inaitwa bank overdraft. Bank overdraft. Thank you Emmanuel. Kwa inabidi nipe mkopo wa aina hiyo. Sasa baada ya kukata ile simu akamuuliza Emmanuel, wewe umejuaje kwamba inaitwa bank overdraft? Akaambia unaona hapa mimi ni mtimu wa degree ya masuala ya biashara. Akaambia wewe una degree? Wapo unafanya nini? Unajua system ya kazi ndo imenifanya niwe hivi, kwa sababu ili upate kazi lazima uwe na mtu ambaye yupo kazini anaweza kukupambania, lakini pia hata kazi ambazo nilikuwa nikipata walikuwa wanahitaji uzoefu wa miaka 5 na mimi sikuwa nao. Kwa hiyo nikajikuta tunashindwa kupata kazi na mwisho wa siku naendelea kuwa na maisha haya. Sasa yule dada Niki alikuwa amesafiri, kwa hiyo nyumbani akawa amebakia tu huyo Julie. Amerudi hapo kazini amekuta chakula kimepikwa vizuri pale, akawa anamuita Emmanuel. Emmanuel akawa ametokea, anaambia kwa nini umepika chakula kingi hivi? Akaambia nilijua kwamba Niki pengine anaweza akarudi. Akaambia wewe una assume, ungenipigia simu uniulize kwa nini unapika vyakula vingi hivi kiasi hichi afu unataka uende kuvitupa? Yaani kesho hivi tunaenda kutupwa. Nani akwambia mimi nafanya msaada hapa? Iwe mwanzo na mwisho, iwe mwanzo na mwisho, usipike chakula kingi kama hivi. Muda akawa anamsema mshikaji pale. Sasa baada ya muda Niki akawa amerudi kutoka safari ambayo alikuwa ameenda. Amefika pale kwa mikogo sana, mlinzi anamburuzia begi lake lile, dada na nyuma na uji mwingi sana. Nadhani mmenielewa. Haya. So baada ya kufika ndani akawa anachungulia dirishani, anamwangalia Emmanuel. Emmanuel alikuwa tumbo wazi. Baada ya kumwangalia hivi dada akawa anaishiwa power ya jamani, sio sasa, sio sasa jamani, kwa nini nakuwa hivi? So baada ya muda akasema kwa nini basi bwana nikamwambie kama anaweza kuja kunifanyia massage kwa sababu simetoka safarini, kwa haja nifanyie massage. Alafu kana anajiambia mimi nataka massage au nataka mbona sielewi. Kwa dada alikuwa ameshamzimia mshikaji, yani body la mshikaji ilikuwa akimwangalia hivi anaishiwa power, akawa ameshindwa kujizuia, ametoka nje amemfuata, akamwambia we Nick. Sasa anataka kuongea maneno hayatoki. Jamaa akamwambia vipi, kila kitu kipo sawa? Akaambia wewe kwa nini unakaa kaa tumbo wazi hapo, unakaa bila nguo eh? Kwa nini unakaa tumbo wazi? Akaambia unajua mimi nilikuwa nafua, kwa hiyo nilikuwa na sweat sana, nikaamua nivue shati. Unatoa picha gani kwa majirani hapa eh? Kwa nini uvai nguo, uvai shati ukiwa nje? Unataka majirani watuonaje sisi? Kwa jamaa ikabidi aombe msamaha pale. Mwisho wa siku dada akaambia una haja taka kwenda kuvaa tena, endelea tu, maana ushaonekana sana. Dada kimerudi ndani kinazidi kuzungumza. Sasa tunamuona pia Juliet yupo hapo anazungumza na mshikaji Emmanuel, anamwambia hivi, nataka unieleze vizuri zaidi kuhusiana na ile benki overdraft ambayo ulizungumza asubuhi, unitajie charge zake zinakuaje, riba yake inakuaje, hebu niambie, sababu unaona kama huyo meneja wangu wa benki anataka kupiga hivi, kama anataka kuniingiza mkenge, nielezee vizuri ili nifahamu. Kwa mshikaji akawa anaelezea vizuri paka akamuelezea mpaka mwisho. Baada ya pale huyo dada akamwambia okay, nimependa sana, nimependa sana. Akamwambia karibu, akamwambia anytime ukiwa na shida yoyote wewe nitafute, mimi nitakuelezea. Sasa wakati wanazungumza pale, kumbe huyo Nick alikuwa anatazama kinachoendelea pale chini. Baada ya kurudi chumbani kwake akawa anafikiria sana, huko anajisemea kimomo, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Yaani yeye anataka kumuiba mwanaume ambaye mimi nishaanza kumpenda, haiwezekani, haiwezekani. Yule lazima niwe naye mimi tu. Na huko naye Juliet yupo chumbani kwake, mawazo yote yapo kwa Emmanuel. Yaani jamaa kashawachanganya kutoka kujifanya kuwa wanawake ambao ni independent, wanajitegemea, hawahitaji mwanaume, mpaka kugombea mwanaume mmoja tena ambaye ni mfanyakazi wao. Sasa mshikaji akawa amerudi nyumbani huku demu wake Susan anawaka sana, anamwambia yani haiwezekani, yani wewe unalala huko huko, mimi sijapenda hata kidogo eh? Yani siku hizi umebadilika sana tangu uanze hiyo kazi, mimi sijapenda. Jamaa akaambia unajua nilimaliza kazi late sana, ndio maana nikaamua kulala kule, nisamee tu. Baada ya kumbembeleza sana pale, dada akawa amekubali msamaha wake. Nyingine mshikaji yupo zake hapo anapika, anafunua funua vitu pale, mara ghafla anaingia Niki. Baada ya Niki kuingia, akawa anamwangalia hivi kwa jicho fulani hivi jicho la kumtoa nyoka pangoni. Mshikaji akaambia karibu, akawa anamsogelea alafu anamshika kifuani, najua siwezi tena kujizuia, siwezi kunyamaza tena. Akawa anamwambia leo usiku nataka uje chumbani kwangu, nataka kuna kitu unipe, nimeshindwa kujizuia kabisa. Sasa wakati anaendelea kuzungumza pale, mara ghafla hapo anaingia Juliet. Pale pale dada akawa amebadilisha topic, akamwambia kwa nini mpaka sasa hujapika eh? Si njaa inatuuma, kwa nini unafanya hivyo? Akawa anamfokea pale ili kuua so Juliet asije akajua. Akaambia Yaani mimi siwezi kuwa nalipa mshahara wako alafu unachokifanya hapa ni kukaa kaa tu kuwa mzembe. Yaani nimekwambia iwe mwanzo na mwisho. Sasa Juliet akawa anashangaa nini kinaendelea hapa. Sasa akamwambia usimseme sana. Inawezekana tu kazi ilimtinga. Akawa anamuuliza Emmanuel, kwa hiyo utaenda tu kupika haraka haraka, sawa? Dada akawa anamtetea, akamwambia kwa hiyo unamtetea wherever, nasema hivi wewe lazima uharakishe chakula. Akamwambia lazy wewe, mtu mzembe mzembe. Kaondoka huko anasoma. Sasa baada ya Niki kuondoka, yule Juliet akamwambia samahani sana, nafikiri ustahili hicho ambacho kimetokea hapa muda mchache kutoka hivi sasa. Kwa akamwambia hamna shida, mimi nishazoea tu, nimechagua mwenyewe kuwa hapa. Katika hali ya kushangaza, dada akaenda pale akambusu jamaa, akapigwa na butwaa tu, alafu dada huyu ameondoka zake. Sasa baadaye wanakula hapo Niki na Juliet. Juliet akawa anamwambia Niki, lakini hukutakiwa kumsema vile kaka wa watu. Niki akawa anamwambia hebu niambieni hapa kinachoendelea, eh? Kuna kitu gani? Wewe unamtetea tetea huyu kaka? Akaambia yaani unanifundisha mimi kuzungumza na houseboy wangu ambaye ameshindwa kufanya kazi yake inavyotakiwa. Hebu acha kufanya hayo mambo, kwa nini unamtetea tetea, eh? Au kuna kitu katikati yenu wewe? Akaambia hapana, hapana, hamna kitu, siwezi kuficha chochote, lakini najaribu kukuambia kwamba hukutakiwa kumsema vile. Sasa baadaye kama ilivyoahidiwa, yani kwa sababu huyo Niki alimwambia mshikaji kwamba aende kwenye chumba chake usiku. Kwa hiyo jamaa kama amefuata vile ambavyo alielekezwa, amefika hapo, dada akamvuta giza ndani, akamwambia wewe na Juliet mna issue gani inaendelea katikati yenu? Mbona nakutetea tetea sana? Alafu nilivyokuwa narudi kutoka Abuja niliona amekaa pale sebleni, yani nacheka wenyewe mnaongea, kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niambie ukweli. Jamaa akamwambia mimi hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yangu na yake, mambo tu ya kawaida, alikuwa anauliza masuala ya biashara, kwa hiyo nikawa namjibu, unajua mimi nilisoma masuala ya biashara. Baada ya pale dada akawa anamsogelea mshikaji, akawa anamwambia unajua nini, yani katika mwili wangu nasikia kama kuna moto hivi unawaka, eh? Nataka uje kuuzima, nataka mwili wako, yani mwili wako mimi naupenda sana. Dada akawa anamvuta mshikaji kitandani pale, akaambia kwa nini, eh? Mbona kama hutaki au hutaki kujizika ndani yangu, eh? Hautaki kujizika ndani yangu. Mshikaji akabidi tu amekosa maneno pale, anasema I do, nataka nataka. Mwisho wa siku ikapigwa sana, kikaliwa sana, eh. Baada ya muda tunaona washamaliza shughuli zao. Huyo dada anamwambia mshikaji kwamba mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba ninakosea hichi ambacho nakifanya, lakini baada ya kunipa show, baada ya kunipa tamu, nimeenjoy sana na ninataka hichi ambacho tumekifanya hapa kisiwe mwisho leo, tuendelee kwa sababu nimependa ulivyokuwa unanihudumia. Dada kana anamwambia yani, halafu utafanya chochote kile ambacho unataka, utanunua chochote unachokitaka kuhakikisha huu uhusiano hauishii hapa. Nakupenda sana, nimeenjoy, yani wewe ni mwanaume ambaye sijapata kuona. Kwa hiyo jamaa akawa anachukua tu sifa zake pale, kile ambacho ametoka kukifanya muda sio mrefu. Sasa wakati unazungumza, mara mlango unagongwa, akamwambia wewe ni Juliet, Juliet, hebu kimbia kimbia haraka, inabidi ujifiche, inabidi ujifiche. Jamaa anataka kuingia chini ya uvungu, akamwambia hapana, huwezi kukaa hapo, huwezi kuingia hapo. Akamwambia njoo, akaenda akamficha chooni. Juliet akawa ameingia pale, anambia hai, vipi, nasikia kama kuna sauti humu ndani. Akamwambia sauti? Wewe utakuwa unachanganyikiwa, mbona hamna mtu yoyote humu ndani, nipo peke yangu. Akamwambia babe, wanaitana babe wenyewe, na uhakika kama kuna mtu, nimesikia sauti, yani ulikuwa unazungumza na mtu. Akaambia sawa, hebu acha niingie huko. Akaambia unaingia wapi? Akaambia acha niingie huko, kuna kitu nataka nichukue huko. Usijali bana, humo nimetoka muda sio mrefu, nimetoka chooni dakika chache kutoka hivi sasa, na nimeacha mzigo, yani nimeacha kinyesi pale. Kwa hiyo sidhani kama ni idea nzuri kuingia, acha niingie mwenyewe nikasafishe, na kama kuna kitu nachokihitaji nikutolee huko chooni. So dada ikabidi aingie chooni pale akajifanya kama anasafisha, na mwisho wa siku akawa ametoka. Baada ya kutoka, huyo Juliet alikuwa anatafuta tafuta, lakini hakuwa ameona kitu. Akaambia basi acha niondoke. Kwa baada ya kuondoka, huyo Nick akamtoa Emmanuel, akaambia atoka. Baada ya Emmanuel kuondoka, dada akasema wow, hii ilikuwa super sana. Huku mchumba wake anapiga simu kwa sababu ni muda mrefu sana na inabidi awe nyumbani kwa muda huo, lakini simu hazipokelewi. Sasa jamaa amefika huku jikoni, unakuta simu yake pale alafu imepigwa sana na bado dada anaendelea kupiga, yani yule Susan mchumba wake anaendelea kupiga sana. Jamaa akawa anajiuliza, nipokee hii simu, nikipokea hii simu itakuwaje? Kwanza nikipokea hii simu itakuwa tu ni mazonge, kwa sababu atataka pengine kuja ama atataka sijui nirudi nyumbani na saizi usiku sana, kwa hiyo siwezi kufanya chochote hapa. Bwana nisiipokee. Nakwambia ugomvi wa kurudi nyumbani saa 8 au saa 7 usiku ndo saa sawa na ugonjwa wa kurudi nyumbani asubuhi, kwa hiyo utachagua moja wapo. Kesho yake mshikaji amerudi nyumbani, Susan analalamika sana, anaambia ni wewe nishakuwa sikuamini, kwa nini unanifanyia hivi, eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani sina imani na wewe. Hao wanawake wawili hawana mume, wapo tu ndani, alafu wewe unalala huko huko, eh? Na uhakika kuna kitu utakuwa unafanya, eh. Akaambia ni unajua nini, nimechoka sana kunishukushuku, eh? Acha nikwambie ukweli. Unataka ukweli? Acha nikwambie ukweli. Jana usiku nilipika chakula, kana nasubiria mabosi zangu warudi, wakarudi usiku sana. Baada ya kurudi wakawa wakitaka kile chakula ambacho nimepika. Bibi nifanye nini? Niende jikoni nikapike chakula kingine kipya kwa ajili yao, na mpaka namaliza kupika tayari muda ushaenda. Natokaje kule saa 9 usiku, au saa 8 usiku natokaje? Kwa hiyo nikaamua kulala kule kule. Hiyo pia ni shida. Mshikaji akawa amejitetea hivi. Dada baada ya kuambua vile naye akawa amelegea. Baada ya kulegea basi wakasameheana. Tunarudi huku tunamwona Juliet yupo zake ofisini, lakini alikuwa akimfikiria sana mshikaji, sana Emmanuel. Emmanuel ilikuwa amesababisha shida kwa huyu dada pamoja na rafiki yake ni yani walikuwa hawalali, hawanywi, sura na jina la Emmanuel lilikuwa kwenye mioyo yao. Sasa tunamuona baada ya kujifikiria sana siku hii akawa amerudi nyumbani, alafu akamfuata Emmanuel, kuwa anapanga panga chakula hapo, akamwambia vipi Emmanuel, salama? Akamwambia tonight, yani leo usiku na shida na wewe, nataka uje chumbani kwangu tuzungumze. Sasa akasema leo usiku? Akamwambia eh, nataka uje Sasa wakati anazungumza pale, mara Niki akawa amewasili. Baada ya Niki kuingia hapo, huyo Juliet akaambia unaweza tu ukaenda, tayari ushamaliza kupanga chakula ili wasishtukiwe. Sasa pale Niki akawa ameamua kitu, akawa na wasiwasi, akanasema huyu mwanaume huyu siwezi kumwamini, kuna kitu atakuwa anakifanya. Ni kati yao na Juliet lazima kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Sasa baadaye jamaa Emmanuel akawa amekuja kwenye chumba cha Juliet, akaambia mama Inita, na shida gani? Huyo Juliet akawa anamueleza ukweli, naambia unajua nini, wewe ni mtu ambaye tumekuajiri humu ndani kama mfanyakazi, lakini tangu umefika, tangu siku ya kwanza moyo wangu umekupenda sana na sihitaji niendelee tu kukuangalia hivi. Kwanza najua ni jambo gumu sana mwanamke kumtamkia mwanaume kwamba anapenda, tena kwenye bara kama hili la Afrika, lakini mimi nathubutu kusema kwamba nakupenda sana na nahitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe, naomba usikatae. So hapo dada akawa amemsogelea mshikaji hivi, anamshikashika, mshikaji anakosa neno. Sasa muda ule Nick akawa mchale amemcheza, anamtafuta Emmanuel yupo wapi? Kwa ameenda kwenye chumba chake hayupo, anahangaika, amemfuata mlinzi kwa anaambia jamaa ametoka kwenda nyumbani hapa, akaambia bado hajatoka, akaambia kwa bado tutakuwa ndani, yeye atakuwa ndani. Ngoja akarudi ndani. Baada ya kurudi ndani akaenda moja kwa moja kwenye chumba cha Juliet, akaingia hapo akawa amegonga. Dada Juliet akawa anahangaika, jamaa ajifiche wapi? Mshikaji kwa sababu alikuwa ni mzoefu akaambia usijali, mimi nakaa pale pale nyuma ya mlango. Akawa ameingia pale nyuma ya mlango. Baada ya huyo Niki kuingia tu, mshikaji naye akawa ametoka zake. Sasa baada ya hapo Niki anaingia anatafuta, ameenda moja kwa moja chooni. Baada ya kuingia chooni ametoka, anaambia wewe vipi, mbona unaingia chumbani kwangu alafu unaingia chooni? Akamwambia aha, unajua maji kwangu hayatoki, kwa hiyo nilikuwa nakuja kuangalia na kwako kama hayatoki. Akamwambia ah, okay sawa. Kwa basi unaweza ukaenda. Sasa dada akawa na wasiwasi na pale dirishani. Kwa hiyo akatumia trick akaanza kusema panya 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 panya, ili apate justification ya kwenda kufungua hilo pazia la dirishani. So akawa ameenda pale dirishani amefunua funua, akawa hakuna kitu. Akasema nilikuwa naona panya hapa. Yule akamuuliza panya yupo wapi? Ah, itakuwa kaondoka, lakini panya nilimuona. Sasa usiku wa siku hiyo baada ya pale Emmanuel akawa amekuja kwenye chumba cha Niki na wakapiga mambo yani, kitu kikaliwa, gari nguna, ugali kachumbari, maisha mengine yakaendelea. Sasa huku Susan akawa anapiga simu tena na yale yale, jamaa apokee simu. Dada akawa amepata wasiwasi sana, nini kinaendelea? Mbona amebadilika sana huyu mwanaume? Kwa kesho yake asubuhi akawa amefunga safari, amekuja kwenye huo mjengo kuja kuangalia jamaa yake. Baada ya kuingia akaambia mimi naitwa Susan, kuja kumwangalia Emmanuel. Huyo mlinzi akaambia okay sawa, acha nikakuitia, kila kitu kipo sawa. Akaambia kila kitu kipo sawa, wewe nenda tu kamuite, mwambie Susan yupo hapo kwa ajili ya kumuona. So wakati wanamsubiria Emmanuel, ghafla akatoka huyo Juliet akaambia wewe nani? Akaambia mimi nimekuja kumwangalia Emmanuel. Huyo Juliet akaambia Emmanuel huyu ni nani? Nini kinaendelea hapa? Kwa nini unaleta wasichana wako hapa? Akaambia hapana, huyu ndo mtu wa kwanza tangu nimeanza kazi hapa kuja kuniulizia. Akaulizwa mlinzi ni kweli? Akasema ni kweli. Kwa hiyo baada ya kutoka Nick akamwambia Emmanuel huyu ni nani? Maka akawa anajingatangata, akawa anamuuliza kwani una ulimi? Nani huyu tuambie. Baada ya kujifikiria sana mshikaji akawa amesema ah, huyu ni jirani yangu. Jirani yangu, sio girlfriend wangu kabisa, ni jirani yangu. Baada ya pale akawa amemchukua Susan na amemvuta pembeni, akaambia huku unakuja kufanya nini? Mbona unataka kuniharibia kazini? Mbona unataka kuniharibia kazini? Akawa amemsema sana. Dada akarudi nyumbani akaandika barua alafu akaiacha mezani kwa sababu ya alikuwa ameshachoshwa na maisha hayo yanaendelea. Aliona kwamba chumba yake alikuwa anamcheat alafu amjali tena. Baada ya mshikaji kurudi kama amekutana na ile barua akawa amecheka sana, hatujui kwa nini. Namuona hapo siku nyingine yupo zake na Juliet kitandani, ashapiga mambo, ashaenjoy. Jamaa akamwambia Juliet kwamba anahitaji kuona uhusiano wao ukienda hatua nyingine, anahitaji kuwa mwanaume ambaye anajitegemea, ambaye anaweza akamhudumia na anaweza kaanzisha naye familia. Akaambia unamaanisha nini kusema hivi? Mshikaji akaambia na idea nyingi za biashara ambazo zinahitaji tu kuwa sponsored, yani mtu aweke hela. Kwa hiyo kama angemsaidia kuwa na pesa kidogo kwa ajili ya kufungua biashara zake, idea za biashara ambazo yupo nazo kichwani, itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu akifanikiwa na biashara zikiendelea vizuri atakuja kumuoa na aanzishe familia. So baada ya pale dada akawa amekubali yani, alafu unajua kabisa yani kwa huyo mshikaji tena hao wawili hawasemi hawapumui. Akawa amekuja pia kwa huyo Nick akawa anamwambia hivyo hivyo kwamba ana idea nyingi za biashara, alafu amechoka haya maisha ya kujificha ficha kila siku, inabidi waonyeshe kwamba wapo kwenye mahusiano. Akaambia unajua hatuwezi tukajionyesha wazi kutokana na tunamficha Juliet. Akaambia mimi sijali tena, nataka kuwa na wewe, nataka kuanzisha familia na wewe, alafu pia nimechoka haya maisha ya kuwa houseboy ndani kwetu. Akaambia kwani unataka nini Emmanuel? Emmanuel akaambia nahitaji kuanzisha biashara na biashara ambayo nahitaji kuianzisha inahitaji pesa, sina hizo pesa. Kwa hiyo kama utaweza kunisaidia ili nianze kuanzisha biashara, mwisho wa siku tuje kuanzisha familia ni kuoe, itakuwa ni jambo zuri. Huyo Nick akawa amekubali. Sasa siku hii tunamuona Juliet amekuja amemkuta mshikaji Emmanuel anapika pika hapo, akaambia vipi, akamsalimia pale, akazungumza kidogo, alafu akaambia ile ombi lako ambalo uliniambia la kuhitaji pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara, nimelipitisha, nimekubali, nitakupa hicho kiasi cha pesa ambacho unakihitaji. Sasa baada ya pale tunarudi huku, Juliet yupo ofisini siku hiyo, yupo hapo, anakuja meneja yake, meneja kampuni yake, akamwambia vipi madam, salama, uliniambia kwamba nitume pesa kwenye ile akaunti ambayo ulinipa. Nilikwambia wenyewe. Sasa nimetuma na ila milioni 25, lakini cha kushangaza Nick naye amekuja ameniambia kwamba nitume na hela milioni 25 kwenye hiyo akaunti. Pale pale dada akawa ameshtuka, nini unasemaje? Kwa nini umetuma wewe? Jamani, Mbona kama tumeibiwa jamani? Akawa ameshtuka pale. Nick naye akawa amekuja anambia kuna kitu gani kinaendelea? Akaambia wewe umempa maagizo kwamba atume hela kwenye akaunti milioni 25 kwenye akaunti ile ya Emmanuel. Akaambia ndio. Akaambia kwa hiyo watu tumemtumia hela jamani, nini kinaendelea hapo? Akawa amechanganyikiwa pale. Baadaye tunamwona Emmanuel amekuja huku, anaita babe, mara anagonga hapo, anatoka huyo Susan. Susan anamuuliza unafuata nini hapa eh? Kitu gani kinaendelea? Usinishike. Akaambia yani sina muda kabisa, sina muda, nimekuja hapa nikuchukue tuondoke. Akaambia unaniita mimi wapi? Wewe si ulinikataa wewe? Yaani wewe umeniita mimi jirani yako, umenikataa kabisa. Akaambia hapana, sikumaanisha hivyo, nimekuja hapa nikuchukue, tushakuwa matajiri. Ule ulikuwa ni mchezo tunajaribu kucheza na wachezea ili tuweze kuondokana na huu maskini. Ilikuwa ni mipango ambayo imepangwa ile, sina muda wa kuargue hapa. So akawa anamuelezea pale. Sasa unakuja kugundua kwamba jamaa hakuwa akiwapenda hata kidogo wale madada, ila alikuwa akiwatumia ili kupata pesa. So baadaye akawa amekuja huyo rafiki yake anaitwa James. So akaambia kwa hiyo umemleta huyu James ili aje kuzungumza na mimi eh? Yaani waambie tu sio leo, yaani hamwezi mkanishawishi hata kidogo. Akaambia toka hapa, nenda kwa wale magirlfriend wako wale ambao ni matajiri, mimi sio tajiri eh? Huwezi kuwa na mimi. So pale pale akamwambia story za juu ya kile ambacho kimetokea, ni nyuma ya yale ambayo alikuwa anayaona. Siku hii huyo Emmanuel alikuwa amekuja hapo kwa James akawa anamuelezea kwamba mabosi wake wawili wote wanamtaka, kwa hiyo hayupo comfortable, anafikiria kuacha kazi kwa sababu yeye hawezi kumsaliti mpenzi wake Susan. Huyo James akaambia acha ujinga eh. Bosi wanakutaka wao wana hela, cha kufanya ni nini? Lazima uhakikishe yule dada Susan anaishi maisha mazuri. Na anaishije maisha mazuri? Watumia kupata hela, njia rahisi tu eh. Wapo wanachokitaka, ingia nao kwenye mahusiano, mwisho wa siku waombe wakupe mtaji, wakupa mtaji unaachana nao unakimbia. So baada ya pale walivyomuelezea Susan, Susan akawa ameelewa. Huyo jamaa akawa anamwambia Susan, unajua nini? Kwa sasa tuna naira milioni 50 kwenye account. Nataka tuondoke kwenye hii nchi twende Ghana, tukaanzishe familia kule, tukaanzishe maisha yetu. Umaskini tumeuaga rasmi, hatutakuwa tena na shida ndogo ndogo. Kule tunaenda kuanzisha biashara ambazo zitatupa pesa nyingi sana. Kwa nisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea, sikuwa na hitaji, lakini nilifanya vile ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maisha mazuri. Baada ya pale Susan akawa ameelewa. Tunaona kuna gari huko inakuja haraka sana, honi zinapigwa sana, anakuja huyo mlinzi anafungua, wameingia hapo Niki pamoja na rafiki yake Juliet. Baada ya kuingia wameshuka kwenye gari, wamemfuata, naambia Emmanuel yupo wapi? Emmanuel yupo wapi? Akaambia bwana ametoka muda kidogo. Akaambia jamani, tushaibiwa, tushaibiwa, lakini kuna kitu ameacha hapa, kuna ujumbe wenu alisema ni wapi mki. Jamaa akakabidhi ujumbe ule. Ujumbe wakati unausoma ukawa unasema, nafikiri huu ujumbe utakuwa mmeupata vizuri. Mimi nilikuwa nawachezea tu mchezo, sikuwa nampenda hata mmoja kati yenu, na nilikuwa natumia udhaifu wenu wa kukosa upendo, wa kukosa kujaliwa na mwanaume kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwatumia ili niweze kujifaidisha, lakini kiuhalisia sikuwa kabisa kuwapenda. Na naombea kwa Mungu pengine mtapata wanaume ambao watawapenda hivi karibuni, lakini kwangu mimi nilikuwa nikiwatumia, na pengine mmeona sasa madhara ya kile ambacho mmekuwa mkipigania muda wote, kuwa wanawake wapo juu ya wanaume ama wapo sawa. Unaona kwamba ili pengine uwe umekamilika zaidi unahitaji na mwanaume kwenye maisha yako. Hiyo barua ndio ambayo ilikisema. So wadada pale wakawa wameshajua kwamba hapo washapigwa, na jamaa mwisho akawaambia kwamba msihangaike kunitafuta kwa sababu wakati mnasoma hii barua tayari nitakuwa nishaenda mbali sana nje. So wakabaki na majuto, lakini pia wakabaki na somo ambalo litaenda kuwasaidia kwenye maisha yao yote, kwa sababu hao hawakuwa wakiamini pia kwenye kuolewa, hawakuwa wakiamini kwenye kuanzisha familia. Yaani in short hawakuwa wanahitaji kuzaa, walikuwa ni independent wanawake ambao hawakuwa wakitaka kabisa masuala ya kuwa wake za watu ama mama wa watu. So mzigo unaishia hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Simulizi Zetu. Sawa kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.